Sekta hii pamoja na kwamba ni sekta ambayo haibahatishi katika watu wake kufanya kazi, kwa maana ni yake ya professional, imekuwa na changamoto katika sehemu kuu, swala la ajira. Ni sekta ambayo ukiuliza kwa nini mfumo wake wa ajira uko hivyo, huwezi kupata majibu kwamba hao waajiri wametoa wapi sera, yani utaratibu huu wameutoa wapi. Inasikitisha kuona mtu amemaliza level ya certificate, diploma, degree ya kwanza na ya pili, alafu anaenda kuomba kazi, anaambiwa tutakuanza kama correspondent. Na hiyo correspondent hakuna contract inayoandikwa kwamba itakuwa for how long. Lakini unaweza kuja ukaambiwa unaingia kama retainer. Lakini pia hupewi kwamba retainer itakaa kwa muda gani. Lakini pia unaweza kuwa kwenye kuajiriwa, swala la mshahara kuupata kwa wakati ni mpaka mwajiri wakati mwingine arizie. Yaani anaweza kubeba hatuna ikapita miezi 2. Katika ukifuatilia katika vyombo vyetu vya habari Tanzania hii, ukikuta vyombo ambavyo vinaweza kuwapa watu mshahara perpendicular na mwisho wa mwezi haviwezi kuzidi 10 kati ambavyo vinasema viko 200 na hivyo. Kuna changamoto kubwa ambayo tunaomba serikali kuanzia kikao hii hichi ichukue hatua za kuangalia kwamba hakuna sababu ya kumpa mtu nafasi ya kuanzisha kitu ambacho hajui wale watu wanaofanya kazi wanaenda kufanya kazi kwa maslahi gani. Yaani hakuna hayo mazingira. Watu wengi wanakuwa ruhusa ya kuanzisha kwamba ameomba idara habari maelezo, ameanzisha gazeti, TV, si online TV, radio, lakini ukimpa yeye mpango yako hao watu watakaofanya uzalisha material waishi kama watu walioajiriwa, watu wanaopata NSSF, watu wanaopata bima afya, hana. Sasa hili ni ombwe ambalo lipo katika sekta hii.
Katika sekta hii kumekuwa na matatizo mengi, na matatizo haya waajiri wamekuwa wanayasababisha. Kupitia mkutano huu, mimi nina imani tutatoka tukiwa tumejifunza mambo mengi, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa sana katika kutekeleza swala zima la ajira kwa waandishi wa habari, na hivyo waandishi kushindwa kufanya kazi zao vizuri kwa maana ya maslahi. Tumekuwa na mchezo wa kutumia freelancers. Huyu ni mwandishi wa kujitegemea, huyu ni mwandishi wa kujitegemea. Mwandishi huyu wa kujitegemea anafanya kazi miaka 6, miaka 7, miaka 10 kwenye taasisi hiyo hiyo. Atambuliki kisheria, hapati maslahi yake ya kisheria. Hili limekuwa ni tatizo. Lakini pia kwa sisi watu wa vyama vya wafanyakazi tungefurahi sana kuona hizi taasisi za kihabari zinakuwa na matawi ya vyama vya wafanyakazi kazini, ili kuwa daraja kati ya mwajiri na wafanyakazi. Lakini waajiri wengi wamekuwa ni tatizo, hawataki kuruhusu hivi vyama viwepo katika sehemu za kazi, wakihisi kwamba vyama hivi ni vimekuwa vinachochea migogoro kazini, kitu ambacho sio kweli. Mimi nafikiri hapa siku mkiita waandishi wa habari wenyewe ambao wako field, mnaweza kupata mambo mengi sana. Tukaenda tukapata baadaye njia ya kuweza kukaa na kutatua matatizo ambayo yapo katika sekta hii.
Kwanza ni takwa la kisheria. Kila mwajiri anapaswa kuwa na sera hiyo, kuonyesha namna gani anaajiri, namna gani wafanyakazi wanapata haki zao, lakini namna gani ubaguzi sehemu ya kazi unakatazwa. Kwa hiyo takwa hili la kisheria inamtaka kila mwajiri wa sekta zote, sekta binafsi, sehemu za kazi. Na sisi ili kuhakikisha kwamba sera hizi zipo sehemu za kazi, tuna jukumu la kukagua maeneo ya kazi, kuangalia compliance kama mwajiri anatekeleza, na pale mwajiri ambapo hajatekeleza tunachukua hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza ni kutoa elimu na ushauri kwake kwamba atengeneze hiyo sera na kanuni kwa kamishna wa kazi ili utekelezaji uwepo. Lakini la pili, pale ambapo hajatekeleza, ukaguzi ukifanyika, tunampa compliance order ambayo ni kumfanya yeye atekeleze hilo takwa la kisheria, na pale akishindwa kutekeleza, basi hatua stahiki za kisheria zinachukuliwa. Ni waajiri wachache ambao hawana hizi sera, na ndio maana tumeweka mkutano huu au kikao hiki kwa ajili ya kukumbushana kwamba kila mwajiri atekeleze sheria inavyotakiwa.
Na kuwa na sera hizo za ajira, tutaepusha migogoro mingi ambayo sio ya lazima na kuweka haki sehemu za kazi.
Sheria hii pia imeweka haki za msingi kwa waajiri, ambapo imeelekeza pia viwango bora vya kazi kama masaa ya kazi, likizo, malipo ya mishahara, ukomo wa ajira na mambo mengineyo. Vile vile tuna sheria nyingine ambayo tunaisimamia ambayo ni sheria ya kuratibu ajira za wageni, ambayo kwa ujumla inaratibu ajira za wageni wanaokuja kufanya kazi nchini Tanzania.